Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa rais wa awamu ya 4 wa Tanzania na pia alihudumu kama waziri wa mambo ya nje kipindi cha awamu ya tatu akiwa katika baraza la mawaziri la Rais Benjamin Mkapa, na sasa anaungana naye akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu sana Mheshimiwa Kikwete, kwanza poleni sana.
Asante sana, tunashukuru bwana, tumeshapoa.
Asante kwa kutukumbushia tu mara ya mwisho lini labda ulizungumza na marehemu Mzee Mkapa?
Nimezungumza naye jana, unajua jana nilipewa habari kwamba anaumwa mzee Mkapa. Juzi walikuwa wamempeleka hospitali na kwa hiyo yuko pale. Basi nikaona kwenda kumsalimia mzee wangu, kaka yangu. Kwa hiyo tumekwenda kwenye saa kuanzia saa 10 hivi, tumekaa muda mrefu karibu sana kitu hivi. Tumezungumza sana, nikamjulia hali, akanieleza anasikia maumivu tumboni. Basi lakini tuliweza kuzungumza mambo mengi mbalimbali yanayohusu chama chetu, mchakato unaoendelea ndani ya chama chetu. Tunaangalia mbele kwenye uchaguzi unaokuja na jinsi gani na sisi tutatoa mchango wetu katika kuwezesha sisi kuendelea kushinda
Naam.
uchaguzi. Kwa mazungumzo yetu yalikuwa ni yale ya kawaida na alikuwa tu kwenye, of course alikuwa na maumivu anasema, lakini mcheshi kama kawaida. Maana mara kwa mara tunapokuwa wawili sisi huwa tuna tabia ya kupiga story na kucheka sana kwa pamoja.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio ilipokuwa. Alafu nikamuaga mzee, nikamwambia basi mimi nakuacha sasa upumzike na narejea nyumbani, na nitakuja kukuona kesho ama hapa hospitali ama nitakuja kukuona nyumbani, lakini ningependa sana nikuone nyumbani, utakuwa umeshatoka. Akaniambia nadhani hali yangu imeimarika na naweza nikawa nyumbani. Kwa hiyo ndio tumeachana pale.
Nashukuru.
Kwa baadaye usiku wa 8 nilipokuja kupata taarifa ya kifo, kwa kweli kwa lugha ya Kiingereza I was devastated. Yaani kwa kweli I was in shock. Na nikauliza jamani,
Bila shaka mheshimiwa, ilikuwa pigo sana kwako kwa jinsi unavyoelezea, maanake kama mpaka dakika mwisho mnacheka mnafurahi. Tukirudi nyuma kidogo, ulikuwa waziri wake wa mambo ya nje, lakini pia alikupokeza kijiti cha taifa. Nini umejifunza kutoka kwake?
kwanza niseme kitu ambacho labda wengi hawajui tu ni kwamba mimi na mzee Mkapa tumekuwa karibu kwa karibu pamoja toka mwaka 1988. Yeye akiwa mbunge wa jimbo la Nanyumbu kule wilaya ya Masasi, mimi nilikuwa katibu wa CCM wa wilaya ya Masasi. Kwa hiyo ndo pale tumekuwa toka wakati wa mwaka 88 tumekuwa karibu mpaka hivi alipofariki. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumefahamiana kwa karibu, tumekuwa marafiki. Of course yeye ni kaka yangu, amenizidi miaka karibu 12 hivi. Lakini hilo baadaye tukaja tukaungana kwenye baraza la mawaziri. Tumefanya kazi kwa pamoja kwenye baraza la mawaziri, na alikuwa ni mmoja wa mawaziri ambaye kwa kweli nilikuwa na kwa lugha ya neno zuri la Kiingereza nilikuwa na waadmire sana kwa jinsi walivyokuwa wanatoa mchango wao wa mawazo, wanachangia na upeo wao wa kuyafahamu mambo. Kwa hiyo ilikuwa inanivutia sana, na kwa hiyo hata wakati ule tulipofika mwaka 95, kabla mimi sijakokotwa kuingia kwenye ule mchakato, kwa kweli mimi Mkapa alikuwa ndio chaguo langu. Kwa hiyo baada ya pale tumeendelea, akachaguliwa 95, alichaguliwa mwaka 95, mimi nilikuwa waziri wako mambo ya nje.
Naam.
Jambo ambalo naweza nikasema ambalo namsifia ni kwa, unajua kwa kawaida wanadamu mtu mliyeshindana sana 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 kwa karibu hivi, wengine wana tabia ya kutafuta namna ya kumgonga gonga hivi ili apotee. Lakini mzee Mkapa yeye akanichagua mimi kuwa waziri wake wa mambo ya nje.
Naam.
Kwa Kiingereza a prestigious position ambayo katika mazingira ya kawaida Mtu angejaribu kukuficha ficha huko nyuma, lakini katika kipindi hicho nimepita kwenye changamoto nyingi, kumepita na jitihada kubwa za kuniponda ponda, lakini amesimama na mimi.
Ndio.
Yani katika mtu ambaye amesimama na mimi sana, amenitetea sana, uongo mwingi kwa kule amenisaidia.
Naam.
Kwa hiyo nasema ni mtu muungwana sana, mtu muungwana sana. Katika hali ya kawaida hivi ungetegemea mtu mliyeshindana sana kama tulivyokuwa na mimi na yeye mwaka 95 angeniponda ponda, lakini hakufanya hivyo, akaniweka kwenye prestigious position kwa miaka 10, na kwa kweli kwa namna fulani amechangia na mimi kuweza kuwa rais kwa mwaka 2005.
Naam.
Kwa hiyo nasema hilo jambo hilo lazima nimsema, liko ndani ya moyo wangu kwa kweli, liko ndani ya moyo wangu.
Shukran sana. Shukran sana, shukran sana. Najua bado kuna mengi ya kumzungumzia Rais Benjamin Mkapa, lakini ndio muda unatutupa mkono. Asante sana. Huyo ni Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alipokea kijiti cha urais kutoka kwake Benjamin Mkapa. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus.